Ndio.
Sasa aliporudi nyumbani, ina maana alipokwenda kueleza sasa
Akaenda kuwaeleza nyumbani.
kwamba pombe sinywi tena, sigara sivuti.
Ehe.
Ina maana nina ndugu Dar es Salaam, Dodoma
Ehe. Ehe.
na Moshi.
Ndio.
Ina maana walienda kutoa shukurani.
Ndio. Wakasema wanaenda kutoa shukrani kanisani kwamba huyu mtu ameacha pombe.
Watu walienda kutoa shukurani. Na sigara.
Na alikuwa ameshajaribu ikashindikana.
Ilikuwa imeshashindikana.
Na ulikuwa umeshapewa dawa labda ya kutumia kuacha sigara na pombe, ulikuwa umeshajaribu.
Hapana.
Ila
Yaani ila walikuwa yani kwamba kwa jinsi ambavyo walikuwa wanakunywa ilikuwa sio kawaida.
sio kawaida. Kosa upate fedha
Na hela ilikuwa napata, lakini zote zilikuwa zinaishia kwenye ulevi.
kwenye ulevi. Wakaenda wakamtolea Mungu shukurani.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo alivyoenda mke wako akawashuhudia na yeye akatoa shukurani kanisani.
Watu wakaenda kutoa shukrani kanisani kwa, yaani walitoa siku moja kwa sehemu tofauti.
Ndio. Ehe.
Ndio.
Baada ya hapo sasa nini kikaendelea?
Yaani baada ya hapo sasa nilikuwa nimefikia kwenye kule kudhulumika.
Ehe. Ehe.
Yaani sasa hivi nalipwa hela vizuri.
Unalipwa hela vizuri na wala huzulumiki tena.
Wala sidhulumiki tena.
Mshangilie Bwana Yesu. Yesu ni mwema. Basi Mungu wa mbinguni tuendelee kukutetea na kupigania.
Sasa kwa sasa hivi nilikuwa naomba
Ndio.
nina kama wiki moja ijayo nitaenda nyumbani.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo wale wataniuliza kwamba nimetokea wapi, kwa nini nimebadilika, ndio maana nimekuja kuaga na mimi nashukuru sana.
Aha. Amen.
Ni kwamba naenda na kurudi.
Ndio. Aha.
Ndio.
Mungu ni mwema. Mungu wa mbinguni mwaminifu. Taarifa zimeshafika. Si mke alishafika kule.
Ndio.
Taarifa anazo. Mimi naamini unaenda unarudi na mama, sivyo?
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru.
Na safari yako ni njema.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa
Kama kuna mtu alikuwa amekufunga imeshakula kwake
mimi na kidogo hapa kwa ajili ya ujenzi kanisa.
kwa ajili ya ujenzi. Mungu wa mbinguni aendelee kukuinua, aendelee kukutetea, aendelee kukupigania, na kila aliyekuwa ameshika vya kwako akaving'ang'ania, sasa vikawe moto, aviachie. Kila unayemdai, dai lako likawe moto kwake, aachie virudi. Unavyokwenda Moshi ukirudi, ukaje na ushuhuda mwingine zaidi ya huo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba tu kwa leo tukomee hapo eti. Shuhuda zingine tutaendelea jioni. Sawa sawa. Sawa sawa. Mtu akihamishwa na vyake huwa vinamfuata.